Malengo ya baadaye kwa wananchi wa kata ya Hazina, tumieni hiyo nafasi msije mkaichezea. Tumetangaza zaidi ya mara tatu kwamba tunataka kuanzisha soko. Viwanja tunavyo viwili vya kuanzisha soko. Mpaka sasa hivi waliotuma maombi hawazidi watu 27. Vile viwanja vina square mita zaidi ya 2000 na kitu. Kesho Jumatano tunaanza kugawa yale maeneo, tunagawa ili wale ambao wanahitaji kufanya biashara ya soko basi waje wafanye biashara ya soko pale Marundoni. Hatuhitaji kufanya soko huku mitaani. Hayo magenge ya mitaani tunataka yote tuyaondoe. Tunataka wote tuwe mahali pamoja. Na lengo la ODC au lengo la serikali, kwa vile tuna mpango wa hii barabara kuiweka lami mpaka Marundoni, ina maana kituo cha daladala kitakuwa pale Marundoni. Watu wote wanaotoka Michese watakuwa wanachukua bidhaa pale Marundoni, hawatapata nafasi ya kwenda mjini. Kwa hiyo hiyo ni fursa hiyo. Na pia wale wote ambao watakuwa wanaenda mjini, tutakuwa na vituo. Hata ukienda na barabara ya Samia, napo ile utakuwa inakuja mpaka Marundoni, halafu inaenda Michese. Wanaotoka huko nao wanakuja Marundoni, wanaenda Michese. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya wananchi wa Hazina, ni wananchi wote, sio wa Kinyambwa peke yao. Na tumesema andika barua ili uweze kupata vile vieneo ili uweze kufanya biashara. Serikali inatoa msaada pale ambapo wewe tayari umeanzisha kitu. Bila kuanzisha kitu huwezi kupewa msaada. Lakini lengo kubwa kuwa na soko la kisasa, soko nzuri. Na bahati nzuri mtaalamu yuko hapa, alishapewa mchoro na wananchi mlipewa mchoro, kamati ya ODC wana ule mchoro wa lile soko jinsi litakavyokuwa limejengwa kwa baadaye.